Leo tumekutana na Said Fella, huyu ni diwani wa kule Kilungule, lakini amekuwa mdau mkubwa sana kwenye mziki wa Bongo Flava, lakini leo uko hapa kwa ajili ya shughuli ya Mbosso, Definition of Love. Ukiona ni albamu mpya ya Mbosso, kijana wako kabisa, na kuna mengi tunaweza kuzungumza kuhusiana na huu ujio mpya wa Mbosso kwanza, kwa sababu wewe ndo mliochonga kinyago na mpaka hapa tumeona kuna ujumbe wako mfano uliandika mzito sana kuhusiana na Mbosso.
Naam.
Hii hatua kwako unaionaje kwa Mbosso?
Mimi hatua hii ndo zile ndoto zangu nilikuwa nafikiria ya kuanzisha kituo, alafu watu waje kufanikiwa. Mungu bado hajanichukua na ninaona mafanikio yao, ndio hii nilikuwa nachohitaji mimi. Kwa maana hiyo naamini kama uliomba dua kwa Mungu basi, au niliomba dua kwa Mungu basi Mungu kalipokea, na muda ule niliomba, inawezekana Mwenyezi Mungu alikuwa anasema sasa Fella maliza maneno yote. Kwa hiyo ndio hii leo unaona tunafikia hapa na inshallah tutamaliza. Wananchi tu waje kuipokea hiyo albamu.
Okay. Okay. Na hivi karibuni kuna ujumbe wako niliuona Facebook kule. Mara nyingi bana Fella wana Facebook unakuwa unatoaga sana nyongo kule. Sio ni tofauti na Instagram.
Naam, naam, naam. Kikubwa lazima useme ukweli. Kwa sababu hamna kitu kibaya, kama hakuna kitu kibaya cha kuja kusifiwa wakati ushakufa. Wakati kumbe wewe wakati upo na afya yako inabidi sema vile unavyoviona kwamba nimefanya hichi lakini nimepokelewa hivi, nimepokelewa hivi. Lakini kusubiria tuje kutunzwa wakati wa uzeeni au wakati ushakufa ndio unakuja kwamba bana kafanya kitu kizuri huyu. Yaani wakati huo tena uko kwenye nini? Kama uko kwenye sanduku au uko kwenye jeneza inakuwa uongo. Kwa hiyo acha niseme
Okay. Karibuni niliona ujumbe wako ambao unazungumza kwamba una zaidi ya wasanii 300 na kitu, si 400 ambao 300 na kitu.
300 na kitu.
Lakini wasanii wanne tu.
Yes.
Wasanii wanne tu ndio ambao wameonyesha shukrani kwako.
Kwamba huyu baba muhimu.
Huyu katika wasanii wote wanne tu.
Wote wanne tu. Na sikujutia, ila nimeonyesha kwamba nimesema vile manake angalau nibaki kwenye ramani kwamba yale mawazo yangu alifanya vizuri. Japokuwa nilifanya kwa watu wengi, lakini watu wanne hawa wameona nini nilichokifanya.
Wasanii hao wanne ni wapi?
Siwezi kuwataja, wao wenyewe wanajijua, lakini wa kwanza Diamond Platnumz.
Katika wanne hao
Yes. Wala nisifiche. Wengine watajijua wenyewe, mie.
Mbosso yupo?
Bana, nishasema wanne, tuendelee bana.
Okay. Changamoto ya kufanya hivyo, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukiona ingawa ni hao wasanii wote umewasupport, lakini matusi huwa yanarudi kwako, kwamba wewe ndio unakuwa mnyonyaji na nini na nini. Hali kama hiyo na wanne tu inakupa picha gani kwa vijana wapya ambao wanataka?
Inanipa picha nzuri sana kwa sababu ukiwa unafanya jambo la Mungu, kama kuna muda mtu akakosa hela ugali tu anamlaumu Mungu, nitakuwa mie. Kwa hiyo mimi nafanya jambo la Mungu, lazima liwe na mikingamo, uone usionekane kwamba wewe kwamba una faida chochote ulichokifanya, au unaonekana kwamba ile party uliyofanya yani kama ulitumwa tu ufanye party ile. Lakini sijutii, yani pale kama nimekumbusha tu, alafu na wao nawakumbusha hata kama watapoenda kupoenda kusaidiwa na watu wengine, basi wajaribu kuambia au na shukrani kidogo. Lakini japokuwa si lazima.
Okay. Unaelekea mwishoni kabisa kusimamia masuala ya muziki?
We naendelea, naendelea, naendelea. Yaka nabudu yaka nastaimu hapa. Naona kijana anaingia.
Anaingia.